Kirui, KTN News.
Naam, na bila shaka tutakuletea matangazo haya pindi yanapochipuka papa hapa kwenye KTN News. Huku bunge la kitaifa likitarajiwa kupigia kura mswada wa fedha wa mwaka huu siku ya Jumanne, kizazi changa cha Gen Z kimeonekana kuwa na mpangilio bora wa kuandamana dhidi ya mswada huo kinyume na mtindo. Kizazi hiki sasa kinatumia teknolojia na ujuzi wa kiasi kikubwa kwa baadhi ya shughuli zake, ikiwemo kutayarisha mabango yaliyobuniwa vizuri, nyimbo za kutafsiri baadhi ya vipengee vya mswada huo hadi lugha ya mama. Katika jumbe zao wamelenga afisi za rais na mkewe na naibu rais kwa kile wametaja kama mwonekano wa matumizi ya fedha unaosaliti ahadi zao za kupunguza matumizi mabaya ya pesa, wakati Wakenya wanalalamikia mfumo wa kodi na gharama ya juu ya maisha. Ken Gashuhi anaarifu.
Huku mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 ukitarajiwa kusomwa mara ya tatu na kupigiwa kura bungeni Jumanne, kizazi cha sasa kimeendelea na mipango ya kufanya maandamano dhidi ya mswada huo kote nchini, maandamano yao yakionyesha utofauti mkubwa na hapo awali. Kando na kuwa ya amani, kizazi hiki kimeonyesha kuwa na mpangilio mwema, huku wakihusisha wakaguzi wa habari, wataalamu wa mawasiliano, wachambuzi wa takwimu na wasanii kuhakikisha ujumbe wao umewafikia wengi. Baadhi yao wamejitolea kutafsiri baadhi ya vipengee vya mswada huo hadi lugha za mama.
Finance bill ĩno ĩrahĩtũkithio, ndĩrenda ũthiĩ wethe nappy iria ciothe wateire ko wĩna mwana, tondũ pampers itirĩgũrĩkaga nĩ ũndũ wa igoti.
Gharama ya maisha hii yajoka na iyapenda joka kwa sababu ya sesi ya mavuda papenda churi ya sesi aihuya petroli ya diesel na mavuda kata.
Koro thiedho kansa en gimoro ma kawo pesa mang'eny. To already kendo gidwa kedo medo levy, gimedo ushuru e treatment mar kansa odhi malo gi percentage adi 16. Mano ok nyalre, owetewa.
Kizazi hiki maarufu kama Gen Z hakijamsaza yeyote. Wamemkashifu Rais Ruto wakisema muonekano wake unamsaliti anapovaa mkanda wa kiuno wenye thamani ya zaidi ya shilingi 400,000, wakati Wakenya wanalalamikia gharama ya juu ya maisha na kutozwa kodi ya juu. Pia wamekashifu mgao wa zaidi ya shilingi milioni 690 kwa ofisi ya mkewe rais, wakisema fedha hizo zinatosha kujenga hospitali 13 mpya, kila moja ikitumia shilingi milioni 50, au kuboreshwa kwa barabara zaidi ya kilomita 360. Shilingi bilioni 1 zilizotengewa ukarabati wa ikulu kila mwaka, wakisema kuwa zinatosha kuajiri walimu 2300 wa sekondari msingi kwa mshahara wa 35,000 kila mwezi, au kufadhili mradi wa chakula shuleni kwa wanafunzi 140,000 kwa kipindi cha mwaka mmoja. Vikundi hivi pia vimebuni sheria za kitabia na kanuni za mavazi, wakisema maandamano yao ni ya amani na hakuna anayeruhusiwa kupigana na polisi, kupora au kuharibu mali. Wanamuziki na waigizaji pia wamejiunga na maandamano haya, wakitumia talanta zao kuwasilisha ujumbe dhidi ya mswada huo tata. Ken Gashuhi, KTN News.
Umeona walivyojipanga Gen Z. Huku kizazi cha Gen Z kikiendelea kuandaa maandamano yao almaarufu.